Duniani.
In the world.
Katiba ya kwanza unatakiwa kuwa nayo ni ya mbinguni.
The first constitution you need to have is the Bible.
Biblia lazima uwe nayo.
You have to have the Bible.
Lazima uwe nayo.
You must have the Bible.
Biblia sio ya kwenye simu.
Not the Bible in your phone.
Biblia ya makaratasi.
The Bible in papers, hard copy.
Kitu cha pili unatakiwa kuwa nacho, katiba ya taifa lako Tanzania.
The second thing you need to, the constitution of your country, Tanzania.
Kuna mahali ambapo ukisoma hutatikiswa na mtu.
There are places when you read, you won't be shaken with the person.
Wewe ni Mtanzania.
You are a Tanzanian.
Mtu akisumbua unaambia hujui katiba wewe.
If somebody troubles you, you tell them you don't know the constitution.
Nina haki yangu hapa.
I have my rights here.
Mtu anakuambia huwezi kumiliki ardhi, unaambia nani amekwambia?
Somebody tell you you cannot possess the land. It's you are the who told you?
Nitakushtaki.
I will sue you.
Sababu mahakama kazi yake ni kusimamia haki na kuisimamia katiba.
Because the court, its work is to stand for the rights and the constitution.
Sema amen. Mtu anakwambia hutamiliki ardhi, wewe unamilikije ardhi?
Somebody tells you won't possess the land. How do you possess the land?
Wewe ni mwanamke, huwezi kumiliki ardhi.
You are a woman, you cannot possess the land.
Unaambia katiba inasemaje?
You tell them what is the constitution saying.
Mtanzania, sio mwanamke, sio mwanaume, Mtanzania.
A Tanzanian. Not a man, not a woman. A Tanzanian.
Mtu anakwambia wewe unaonekana umri wako umeenda, ni mzee, huwezi kumiliki ardhi.
Somebody tells you, your age looks old, you are old, you cannot possess the land.
Unaambia nitakushtaki kwa maneno hayo tu
You tell them, I will sue you by only those words.
na kuweka ndani.
I will take you behind bars.
Ujanja huu unaupata ukijua katiba
And that smartness you get when you know the constitution.
na Biblia. Ukiwa nayo, shetani akwambia unaumwa, unaambia nitakushtaki,
And when you have the Bible, if Satan tells you you are sick, you tell Satan, I will sue you.
imeandikwa.
It is written.
Wewe usomi Yesu, shetani anamwambia nisujudie, nitakupa hivi, niabudu leo.
Don't you see Jesus? Satan told him, bow to me. I will give you this. Worship me today.
Yesu anamwambia utakufa wewe, imeandikwa, mabudu Mungu peke yake.
And Jesus told him, you will die. It is written, worship God alone.
Ni katiba.
It's a constitution.
Uwe na Biblia, uwe na katiba ya Tanzania.
Have the Bible. Have the constitution of Tanzania.
Namba 3, uwe na passport.
And thirdly, you
Yaani maana yake hata mtu akwambia
even when somebody tells you there is a business, there is business in Fiji, or there is business Madagascar, you begin to think, I think that business is not mine.
kuna biashara nchi ya Fiji au kuna biashara Madagascar, unaanza kuwaza wewe, hiyo nafikiri sio yangu. Why? Huna passport.
Because you don't have a passport.